Sababu ndio timu ya mpira ilivyo.
Ils sont forts vraiment dans le ball arrêté.
I want Faisal 10, play 10. Hey, nini? I want Faisal 10, Azizi no winger. Azizi play center defender, push it. But alhamdulillah, I don't understand Swahili. Because if you understand Swahili, I'm matatizo.
Tumejiandaa hasa, muda ni mchache. Baada ya siku 3 tulikuwa na mechi. So ambacho tuliweza kukiandaa hapo kwanza ni kufuatilia sana mpinzani wetu ambayo tunacheza naye, kuangalia namna gani anavyocheza na pia kuwapatia wachezaji muda wa kupumzika, sababu hatukuwa na muda wa kujiandaa sana. Mechi ilifatana. Kwa mfano kama mechi ya Juma ambayo tuliocheza Mwanza, tuliomba shirikisho TFF kama wanaweza kaisogeza mechi mbele ili tujiandae vizuri, lakini hatujajibiwa kama tulivyokuwa tunatarajia. Hata kama wengine watasema hiyo sio sababu, lakini karibia sehemu zote Afrika pale mnapokuwa mnaandaa mechi kubwa ya kimataifa kama na hiyo, huwa shirikisho nasaidia timu kupata muda wa kupumzika ili wajiandae vizuri. Lakini sisi kwa upande wetu haikuwa hivyo, ijapokuwa sisi tunawakilisha Tanzania, na ndio maana hata mechi ya Jumapili, mechi ambayo tumecheza Mwanza, tumepata majeruhi wachezaji wawili ambao hawatakuwepo. Yote pia inachangia hiyo sababu ya kutosikiliza tulivyokuwa tunaomba mechi isogezwe mbele kutokana na ratiba ambayo sisi tunayo ya mechi ya kimataifa. So mechi kama na hizo lazima tujiandae sasa kwa kutokana na muda ambao tumepewa. Bila hivyo hakuna lingine ambalo tunaweza tukafanya zaidi ya kujiandaa na muda huu ambao tulikuwa nao. Mechi zinapangana na tukimaliza hii tunacheza hii, tukimaliza hii tunacheza hii, na pia mechi ya Afrika hiyo imekuja. So tumejiandaa kwa design hiyo, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo kupata matokeo. Uwezo ukachagua muda wa kufunga magoli, sababu muda wote magoli yanaweza yakapatikana. Isipokuwa pia timu bora na timu nzuri huwa wanaweza pia wakafunga kipindi cha pili, sababu wanakuwa bado wana nguvu. Kipindi cha kwanza wanatumia nguvu na kipindi cha pili pia wanatumia nguvu na wanakuja kupata goli. Ama kwa mfano mechi ambao waliocheza Zanzibar, walikuwa wanataka washinde ama wapate magoli, lakini haikutokea hivyo. Dakika 9 wakapata penati ambao wakaikosa, ikampa mpinzani wao nafasi ya kujiandaa zaidi. So mpira ni tofauti na basket ambao unaweza ukawa na wachezaji warefu, wenye nguvu, wenye mili na ndio unapata matokeo. Ama netball ambayo inabidi uwe na wachezaji wenye nguvu au wenye mili ili upate matokeo, lakini mpira hauko hivyo. Mpira ni mchezo ambao inabidi kujiandaa vizuri na kujituma ili mpate matokeo. So muda wote matokeo yanaweza kupatikana kwenye mpira, haijalishi kipindi cha kwanza ama kipindi cha pili. Kwanza wako concentrate kuhusu mechi ya kesho, wana ile hali kabisa ya kutaka kufanya vizuri, wana tuseme hiyo shauku wanayo kabisa ili twende mbele zaidi, kama zawadi ambao wanaweza wakaofa mashabiki ni kwenda stage inayofuatia. Watajitahidi kadri ya uwezo wao, watajituma kadri ya uwezo wao, mradi tupate matokeo mazuri ya kutupeleka mbeleni. Ni mechi ambayo ina nje na ndani, so tutaangalia jinsi ya kufanya mradi tupate matokeo mazuri ili tuende kwenye group inayofuata. Huenda Tanzania watu hawajui hiyo Club Africain vizuri. Ni club ambayo kwa Tunisia iko kama Esperance ya Tunisia. Ni timu kongwe ambayo ina zaidi ya kama miaka 100.
Wamewahi kubeba Champions League kwenye 91 ule mfumo wa zamani. Pia wana makombe mengine ambao wamewahi kubeba. So sio timu ndogo, ni timu kubwa yenye historia tunayafahamu, lakini sisi pia kama nilivyoambiwa na wachezaji wangu wako tayari kupambana mpaka dakika ya mwisho ili tufanye vizuri na twende hatua inayofuatia. Hicho ndo kitu ambacho wao wanaweza wakaofa wa mashabiki kwa mapenzi ambayo wamewaonesha. Haipo kwetu sisi kama benchi la ufundi ama wachezaji, sababu ni mpira. Mpira ni mchezo ambao kwanza anafuraha kukua katika kazi ambayo ni kazi nzuri sana ambao watu wote huwa wanaangalia. Pressure inaweza ikawa labda pale mtu anapoenda kutafuta riski asubuhi, unarudi jioni hujapata riski, hapo lazima utakuwa na pressure, sababu watu wanaweza kafa na njaa, familia inaweza ikateteleka, vitu kama na hivyo. Lakini mpira nawaza kama ni mchezo ambao hauwezi ukawa na pressure, sababu ni mchezo ambao unahitaji kujiandaa, sio ndoto. Ni mchezo ambao unaendana na vitendo. Najua wengi wanaweza wakasema inabidi tuwafunge wale magoli mengi au tusifungwe goli. Ndio, ni malengo yetu wote, sababu tunataka kufuzu, tupate magoli mengi na pia tusifungwe magoli mengi. Ila wale nao pia ni timu ambao na wao pia wana mashabiki kama sisi, wamejiandaa kujua tunaenda kule kucheza mpira, tunaenda kutafuta matokeo ambayo inaweza ikatufanya na sisi tuende kwenye hatua nyingine. So inapotokea hivyo, sio malengo yetu kutokufanya vizuri, lakini sababu ni mchezo wa miguu, matokeo yanakuja kuwa tofauti. Isipokuwa kujiandaa ni vizuri kwenye mpira, ni kitu ambacho kinaendana na vitendo, sio ndoto wala sio kufikiria namna gani. So ndio mchezo wa mpira ulivyo. So kwa upande wetu sisi pressure hatuna, sababu ni kazi ambayo tunaijua, ni kazi ambayo tunaifanya na tunaipenda. Press ambaye alikuja na kocha yule anacheza timu ya taifa ya Tunisia na anawaza ataenda na Tunisia World Cup ya Qatar mwezi ujayo. Kisha kuna goalkeeper wao ambaye amewahi enda na Tunisia kwenye World Cup, hiyo ilikuwa Ujerumani miaka mingapi iliyopita, Ya Urusi hiyo, World Cup ya Urusi, sorry.
Russia.
Wana mchezaji mwingine ambaye ni kijana ametoka, yuko anacheza timu ya taifa ya under 20, ni mzuri japokuwa kuna mechi kama ngapi aliumia, ila mechi ya marudiano anaweza akawepo. Wana wachezaji wazuri sababu wana mix ya wachezaji vijana, chipukizi na wengine, na pia hauwezi ukafocus tu kwa mchezaji mmoja, yupi ambaye inabidi kumbana, yupi ambaye inabidi kumwachia. So lazima kuwa makini kwa wachezaji wote kama timu, sababu ndio timu ya mpira ilivyo.
Ils sont forts vraiment dans les balles arrêtées. I want Faisal 10, play 10. Hey, nini? I want Faisal 10, Aziz no winger. Azizi play center defender, push it. But alhamdulillah, I don't understand Swahili because he understand.